Ripoti yenyewe kwa Tanzania kwa tarakimu zilizotolewa, takwimu zilizotolewa kwa maendeleo, tumepiga hatua nzuri. Lakini bado tuna changamoto katika masuala ya kujihakikishia usalama wa chakula, upatikanaji wa chakula na usalama wa chakula, na vile vile katika masuala ya lishe bora. Bado tuna kiwango kikubwa sana cha utapiamlo kwa watoto na hasa kwa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo ni changamoto kwetu kuwa tuhakikishe kuwa zile sera zote tunazoziweka sisi zinazingatia sana masuala ya usalama wa chakula, kwa maana ya upatikanaji wa chakula na vile vile ubora wa chakula kinachotumika, lakini vile vile katika kushughulikia changamoto ya utapiamlo na udumavu wa watoto kutokana na kutokula chakula bora. Kwa hiyo hayo maeneo mawili bado tuko nyuma kidogo, lakini sio sisi Tanzania peke yetu, ni eneo zima la chini ya Sahara, kusini chini ya Sahara. Kwa hiyo hilo ni changamoto kubwa ambayo itabidi kulifanyia kazi. Na kwa bahati nzuri hii ripoti vile vile imeainisha nini kifanyike. Na bahati nzuri vile vile katika haya ambayo yamependekezwa yafanyike, Tanzania tayari imeshaanza kuyafanyia kazi, kwa maana ya kuwa tayari imeshaweka sera na mifumo ya kuboresha uzalishaji wa chakula. Tayari inashughulikia swala zima la jinsi gani vya chakula kiwe kinasafirishwa kutoka maeneo ambayo kuna chakula kingi na maeneo ambayo yana upungufu. Lakini swala ambalo mimi ningependa sana tulizingatie ni swala la lishe bora. Hiyo imeonekana kwa kiasi kikubwa kuwa imepungua umuhimu wake katika vile vipaumbele serikali ilivyoweka. Kwa hiyo sasa, pamoja na kuzingatia chakula bora, pamoja na kuzingatia kupunguza udumavu, tunataka tusimamie sasa hivi lishe iwe kama vile ni kipaumbele vile vile. Kwa hiyo usizungumzie kilimo, usizungumzie chakula bora bila kutaja swala la afya ya mlaji. Kwa maana ya kuwa tusizingatie aina moja tu ya vyakula, kwa sababu kila tunapozungumzia usalama wa chakula tunazungumzia zaidi nafaka. Lakini tunaangalia kuwa kutokana na udumavu na utapiamlo unaokabili Watanzania wengi hasa watoto, kuna haja vile vile ya kutoa elimu kubwa kwa wananchi na kuwaelimisha juu ya kulima mazao ambayo pia yakitumiwa pamoja na nafaka ndio yataleta lishe bora na kupunguza utapiamlo na udumavu kwa watoto. Tumeona vile vile moja kwa moja kuwa chakula kukosekana na ubora wa chakula ukipungua unaathiri hata ile nguvu kazi ya taifa. Kama watoto wanakuwa wadumavu tangu wakiwa wadogo, kwa vyote vile watakuwa na afya ambazo hazijaboreka. Sasa wakiwa wakubwa unawategemea hawa ndio watakuwa nguvu kazi ya kulima, nguvu kazi ya kufanya kazi nyingine. Watafanyaje ikiwa chakula walichokuwa kila kimewadumaza? Kwa hilo ni jambo ambalo hatuwezi kulikwepa. Kama unataka kuwa na nguvu kazi na rasilimali watu nzuri, lazima iwe inakula chakula kizuri tangu wakiwa watoto. Sasa hili ni swala ambalo serikali inabidi lifanyie kazi kwa kutumia wizara zote zinazohusika. Kuna wizara kubwa sana hapa ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Watoto na Jinsia, kuna Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, kuna Wizara ya Kilimo yenyewe, kuna Wizara ya Mifugo, kuna Wizara za Uvuvi na kuna Wizara ya Fedha ambayo itasimamia masuala ya bajeti zitakazoingia katika kuhakikisha kuwa sasa hiyo mifumo inaboreka. Wote nchi zetu zote zina changamoto zinazofanana kwa masuala ya sera. Wengi sera zetu zinafanana fanana. Kwa hiyo ni swala tu sasa la kuzingatia vipaumbele gani tuviweke ili kuhakikisha kuwa chakula, ubora wa chakula na upatikanaji wa chakula unaimarishwa, uzalishaji unaimarishwa. Bahati nzuri ni katika kanda hii vile vile ambayo tuna ardhi nzuri, tuna vyanzo vingi vya maji. Kwa sasa hivi ni kuweka kipaumbele katika kuzalisha chakula. So, vyakula duniani vimepanda, ina maana kuwa sisi tukizalisha tutauza kwa bei kubwa na tutapata pesa zaidi. Kwa ilikuwa sisi ile nafasi tuitumie vizuri. Walipokuwa na matatizo ya chakula kule na bei zikapanda, sisi moja kwa moja ilikuwa sasa tufanye mchaka mchaka kulima zaidi, kuzalisha haraka zaidi, tupate kuuza, kwa sababu ile ilikuwa ni fursa kwetu. Kwa hiyo tutakuwa kama tumeipoteza hiyo fursa tusipoangalia kwa bei za kupanda, bei za chakula zikipanda sio kuwa ni kitu kibaya kwetu. Wakati mwingine kinaweza kuwa ni kitu kizuri.
To other countries? Or, well, let's say that first of all, let me maybe state that this one is actually the first human development report on Africa. So as compared to the other usual global human development report, this one is
Wanapata sio bei nzuri sana.
To other countries? Or, well, let's say that first of all, let me maybe state that this one is actually the first human development report on Africa.
So as compared to the other usual global human development report, this one is very specific on the Africa region. And the theme in itself, actually, it's even very more specific. It is on the future of food security. So as we're looking globally on the report itself, there are about few key messages. We're asking ourselves the question in terms of Africa is a continent that has a lot of land. Africa is a continent that has a lot of natural resources, water and everything. Yet, we're asking ourselves the question, why is it that we still have food insecurity and nutrition? So the report tried to basically stage on those key questions and try to find the root causes of all those reasons why we still have in Africa food insecurity and malnutrition.
So what are the outcome for our country?
And give for our countries, basically, let me say that I was trying to give you actually a summary of key or four key challenges in brief. So you have to look at how we need to increase what we call agricultural productivities. That, I think, is the number one. As you're looking in the country, you have regions that are not all the same endowment in terms of state. Some of the regions are indeed have food surplus, others have actually deficiency. So there is a need to increase agricultural productivity. In order for that, you need to look at either infrastructure in terms of build. You need to also look, the second message is how you're actually looking at resilience, building in terms of empowering the small farmers. The use, we're talking about smart subsidies, which is actually a very key and important element to bring into the picture as far as that is concerned. The third is nutrition. Nutrition, as far as we're concerned, we have a lot of malnutrition and we're looking at the consequences. So the country, unfortunately, fall within the 25% of the population that indeed is not eating the right type of food, the right type of nutrient, the right type of vitamins. So that is also something that, you know, that Tanzania has to take. And then the last
Many thanks.
part, I think, is with regard to empowerment of women. And so empowerment of women with regard to nutrition, because then you will have a better outcome. So that's what I would say in a nutshell.
Many thanks.